Wazazi wa Mchungaji Sifaeli Simon Mwashibanda walihamia wilayani Mbozi ambako alibatizwa na kupata kipaimara mwaka 1987 katika ushirika wa Mlowo, wilaya hii ya Mbozi, mkoa huu wa Songwe. Maisha yake ya ndoa. Marehemu Mchungaji Sifaeli Simon Mwashibanda alifunga ndoa yake takatifu na Anna Dickson Mwakitalu mnamo tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 1999. Alifunga ndoa yake katika kanisa la Moravian ushirika wa Mlowo, wilaya hii ya Mbozi, mkoa huu wa Songwe. Katika ndoa yao na Anna Mwakitalu walibarikiwa kupata watoto sita, watoto wawili wakiwa wa kiume na wanne wakiwa wa kike. Kwa majina yao ni pamoja na Sintike, Dorcas, Tutindaga, Tusajigwe, Benjamin na Daniel, wote wakiwa hai. Elimu yake. Mchungaji Sifaeli Mwashibanda alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Ivuanga kuanzia mwaka 1983 hadi mwaka 1989 katika wilaya hii ya Mbozi. Baada ya hapo alifanikiwa kufaulu na kujiunga na shule ya sekondari ya ufundi ya Iyunga mwaka 1990 mpaka ule mwaka 1993. Vile vile alipata elimu ya teolojia ya ngazi ya cheti katika chuo kikuu Teofili Kisanji ambapo walihitimu mwaka 2005. Na baada ya hapo ndipo alipoajiriwa, lakini baadaye alikwenda tena kuongeza elimu ya dini, yani Bachelor of Divinity, chuo kikuu Teofili Kisanji ambapo alihitimu mwaka 2013. 2013 alihitimu shahada yake ya kwanza ya elimu ya dini, yani Bachelor of Divinity, chuo Teofili Kisanji. Pia marehemu Sifaeli Mwashibanda alipata elimu mbalimbali kwa ajili ya kuongeza ujuzi katika maisha yake. Alisoma elimu ya matumizi ya kompyuta, alisoma udereva, lakini pia alisoma ujenzi wa mifumo ya biogas, mifumo ya utengenezaji wa biogas. Utumishi wake. Marehemu Mchungaji Sifaeli Mwashibanda aliajiriwa baada ya kumaliza masomo yake ya teolojia ngazi ya cheti mwaka 2005 na amefanya utumishi katika ngazi mbalimbali za kanisa kama ifuatavyo. Mwaka 2005 mpaka 2008 alikuwa mtumishi katika ushirika wa Ilungu kama mchungaji kule Ilungu, na baada ya hapo 2008 alihamishiwa mpaka 2010 alihamishiwa ushirika wa Mbeya mjini ambako alitumika kama mchungaji ushirika wa Mbeya mjini. Mwaka 2013 baada ya hapo aliingia masomoni, na baada ya kumaliza masomo yake pale chuo Teofili Kisanji 2013 alipelekwa kutumika katika ushirika wa Mwaka pale Tunduma. Mchungaji Mwashibanda baada ya hapo alikwenda kutumika chuo cha ufundi Sadox Mwanza hapa Mbozi.
2018 mpaka 2019 alikuwa akifundisha chuo chetu cha theolojia pale Utengule, jimbo la Kusini Magharibi. Kuanzia mwaka 2019 mpaka 2021 marehemu Mchungaji Mwashibanda alitumika kama katibu wa idara ya uinjilisti, vijana, kwaya pamoja na umoja wa wanaume akiwa katika ofisi kuu ya jimbo pale Jacaranda. 2021 mpaka 2023 alihamishiwa kuwa mchungaji katika ushirika wa Meta, na wakati huo huo jimbo lilimpa majukumu ya kuwa katibu wa wilaya ya Mbeya, mahali ambapo ametumika mpaka mwaka 2023 kutoka kuwa katibu wa wilaya na kuwa bado mchungaji wa ushirika wa Meta, lakini akiongezewa majukumu ya kuwa mwalimu tena katika chuo chetu cha theolojia pale Utengule. Afya yake. Mchungaji Sifaeli Mwashibanda alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kisukari kwa kipindi fulani na baadaye kugundulika kuwa na ugonjwa wa saratani mwanzoni mwa mwaka 2023. Alipata matibabu katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya ambao walitoa rufaa ya kwenda kwenye matibabu zaidi hospitali ya taifa Muhimbili pale Dar es Salaam. Aliendelea kupata matibabu huko mpaka mauti ilipomkuta usiku wa kuamkia Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2023. Shukrani. Tunatoa shukrani nyingi sana kwa Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi, Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Mashariki, Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kaskazini, Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini, Wilaya ya Mbeya, Dinari ya Mbeya, wachungaji, wainjilisti na wenza wao, shirika mbalimbali ambazo alitumika kwa kipindi cha uhai wake, watumishi na watu wote kutoka sehemu mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine walimwombea na kumtia moyo. Kipekee tunaushukuru ushirika wa Meta, ndugu jamaa, marafiki na wahudumu wa hospitali zetu za rufaa. Mwisho, tunamshukuru Mungu kwa maisha yake duniani na utumishi wake akiwa mchungaji. Kama anavyosema mtumishi Ayubu katika kitabu chake kile sura ile ya kwanza mstari ule wa 21b, anasema, Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Amen.